Na Muro nikamwambia mimi nilitamani MC Alger, Al Hilal na Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns, kwamba nilikuwa nataka hizi timu zikutane, kuna visasi vingelipwa kama ingetokea, lakini kimoja hakijatokea.
Lakini kimoja kimekataa.
Visasi viwili ni Yanga alifungwa na MC Alger bao 4 kule Algeria, lakini kuna kisasi cha Al Hilal na Yanga ambao waliwatoa Yanga, lakini ni sawa na kumpiga teke chura, kwa sababu alivyowatoa Yanga, Yanga walivyoingia katika michuano ya shirikisho, the rest ilikuwa ni history.
Na wakaanzia na Club Africa, ni history kwao. Kundi kwa ujumla wake, inawezekana jicho letu kubwa sana likawa ni Al Hilal tuka TP Mazembe, lakini MC Alger ni watu wa kuchungwa na kuangaliwa kwa jicho la utofauti, ingawaje wameingia kwa ile pot 4 pale.
Yes kabisa, na ndio maana ligi ya mabingwa inaleta utamu wake. Unamwangalia MC Alger ambaye amekwenda kuondoa sasa utawala wa Belouizdad katika ligi ya ndani kwa msimu uliopita, anapatikana kwenye chungu cha nne. Unakwenda unamtazama Mazembe ambaye mara ya mwisho anacheza na Young Africans, tunasema ndo alikuwa ametoka kwenye usingizi anaanza kujitafuta, kina Kinzumbi kama unakumbuka vema, kina Alex Ngonga ambaye ndo alifunga bao la faulu hapa Mzambia yule.
Yes.
Lakini watazame Mazembe msimu uliopita wamecheza hatua ya nusu fainali, wakaondolewa na Ahly katika michuano hii ya Champions League. Huwa tunasema ni tabia, yani kufaulu ni tabia na kufeli ni tabia. Mazembe wameanza kurejesha tabia yao ya kufaulu. Kufika tu nusu fainali msimu uliopita ni statement kwamba labda tunasema mnyama alikuwa amelala, mnyama anaamka tena. Young Africans msimu wa tatu mtawalia, msimu wa tatu mfululizo anacheza hatua ya makundi, anaanza pia kujenga tabia hiyo ya kuwa giant katika nyakati ambazo swahiba wake Simba alikuwa anacheza mfululizo, na yeye sasa ni msimu wa tatu huu. Kwa hiyo ukimtazama MC Alger ndio anaingia sasa kama timu ambayo taswira yake ilikuwa imepotea machoni mwa mashabiki wa mpira wa Afrika. Ndio anakwenda kumuona tena MC Alger akirejea, lakini unaona usajili ambao ametoka kuufanya, tutapata nafasi ya kumuona insha Allah panapo majaliwa, Kipre Tiaguri Emanueli, Kipre Junior aliyekuwa Azam FC, lakini akina Mohamed Zongrana alitoka ASEC Mimosas wakati ule wakiwa bora kabisa, ASEC akina Yao Kouassi, kina Pacome na kadhalika.
Ya kwa hapo.
Kwa hiyo ni kundi ambalo lina ushindani. Ukitaja makundi ambayo nasema yale ma group of death, kundi la kifo, hili pia ni mojawapo, kwa sababu kuna bato ya Sub-Saharan clubs, timu ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, ziko tatu, na uzuri zimekuwa zikishiriki mashindano ya ukanda huu wa CECAFA.
Ingawaje Muro unasema kwako ni kundi la kifo, Ahmed Fati pale anasema kundi la kifo ni kundi B.
Japo naam, kundi B, yes, ambao ndo kina Raja hapo,
Raja.
Mi kwangu napingana na Ahmed Fati.
unaongelea
Raja alikuwa bora, yani amekuwa bora mwaka jana. Kwenye ligi sasa hivi ana struggle ili kundi la Raja na AS FAR Rabat vile vile, AS Maniema wameenda kujifunza katika hii michuano.
Yes, kundi lao ni Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, AS FAR Rabat, Maniema Union.
Nilikuwa naongea kuhusu Jephte Kitambala, wamechukua wachezaji ambao wamecheza Mazembe na Reserve, lakini Muro amegusia kundi la kifo ni kundi A na kundi C. Na C ni kuwepo pale kwa Orlando Pirates na CR Belouizdad ni kitu tough sana, kwa sababu zile timu namba 1 kuanzia B, C na D zina uhakika wa kufuzu. Yaani itokee la kutokea wasifuzu Esperance, Al Ahly na Mamelodi.
Sawa, yes.
Lakini group C. Group C la rejesha grupu lililopita la msimu uliopita. Ahly na Belouizdad walikuwa kundi moja ambao pia alikuwemo Yanga pamoja na Medeama. Sasa Belouizdad ana chance tena ya kujiuliza kwenda quarter final.